إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa kwenye silsila ya vile tulivyoahidiana kuwa nitaihusisha mihadhara mitatu. Yote mihadhara hii itakuwa yapeana mikono kwa kuwa inaungana kwenye mfumo mmoja wa maudhui ambao mihadhara yote hii niliyoikusudia itarudi kwenye pahala hapa tunapopataka la jambo la uhakiki, kuhakikisha jambo, kuthibitisha jambo, kubainisha jambo. Nikaeleza kwenye muhadhara wa kwanza ya kuwa lengo la mihadhara hii mitatu kuihusisha hapa ni kuwa hukumu zinazotolewa ni nyingi sana kati yetu sisi kwa sisi, na hukumu hizi huwa tukipeana pengine bila ya uhakiki, bila ya uhakikisho, bila ya uthibitisho. Naunga kwenye muhadhara huu ambao utakuwa ni muhadhara wa tatu, lakini ninavyoona bado utabaki muhadhara mmoja wa aya ya 6 katika Suratul Hujurat, lakini utakuwa huo ni muhadhara haukuwahi hapa, na ilikuwa nia muhadhara wa tatu leo hapa iwe ni aya ya 6 tumalize mambo, lakini sasa bado vifungu vataka haki yake, nikasema ni haki tuvieleze. Aya ya 6 mbele ya safari mutaona kwenye mitandao ya jamii inshallah, na vifaa vyenu viko hapa vitakavyochukua iliyobaki katika mihadhara. Nikiwashukuru baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, ukiwa muhadhara wa mwisho leo tukiufunga hapa tulipoanza. Ndugu zangu katika imani, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema at-ta'anni min Allahi wal ajlatu min ash-shaytani, kwanza tukahakikisha kwamba kuwa hadithi haina matata, haina matatizo, ni hadithi ambayo hasanahu al-Imamu al-Albani alayhi rahmatullah. Sasa tukiitazama hii hadithi inavyoturudisha, at-taanni ni utaratibu, upole. Hata sisi tukiweko katika madaris tulitafsiriwa hivyo hivyo na walimu wetu, tukiambiwa tutafsiri upole hutokamana na Mungu na haraka hutokamana na shetani. At-taanni min Allahi wal ajlatu min ash-shaytan. Hapa kuanza muhadhara wetu kwa hadithi hii, twalitaka hili neno la at-taanni, na at-taanni ni adamu tasarru', ni kuwata kufanya haraka. Kwenye lipi? Kwenye hili hili tunalolizungumza. Adamu tasarru'i, kuwata kufanya haraka Kuhukumu, kukubali, kuchukua jambo, kueneza kabla ya kufanya uhakiki wa hilo. Idha qulta ta'anna ar-rajulu fi amrihi, ukisema hivyo ta'anna ar-rajulu fi amrihi, famaanahu lam yata'ajjalhu, ametulia, amekuwa mtaratibu mtu katika jambo lake, kwa maana hakufanya haraka kwa lile jambo. Sikiliza vizuri sana, sifichi kusudio. Kusudio la mihadhara hii, usihukumu kabla ya kuhakikisha, usituhumu kabla ya kuhakikisha, usimpige mtu vita kabla hujahakikisha, usicheche na mtu kikwetu kabla hujahakikisha, usipange uadui wa mtu kabla hujahakikisha tu kwa taarifa iliyokufikia ukajenga chuki, ukajenga balaa, ukajenga kutokuwa na mahusiano, hata kuacha kusalimiana kwa habari bila ya uhakikisho, ama umwache bibi yako kwa habari uliopewa, ama upige vita familia yako kwa habari uliyoisikia. Waharibifu ni wengi kuliko wafanifu kikwetu. Wenye kuharibu ni wengi kuliko wenye kutengeza. Intabihu. Na mwenye kuharibu siku zote, hata ukimwambia waharibu, fikhi yake haimpi kuwa yuharibu kwa uelewa wa Qur'ani tukufu. Qur'ani tukufu inatuangazia muharibifu anaposimama kuharibu, ukimwambia waharibu hasemi kukubali kwamba kuwaharibu, yeye husema watengeza. Wa misdaqu dhalika qawluhu ta'ala, wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi madha yaqulun qalu innama nahnu muslihun. Wa idha qila lahum la tufsidu fil ardi, musilete uharibifu ufisadi ardhini, qalu, wasema haa, innama nahnu muslihun, sisi tunatengeneza. Na wao wanafanyeje? Waharibu. Tayib. Kwa hivyo usifanye haraka ukaleta ya ufisadi bila ya uhakikisho wa kuleta ya maslahi. Na ningependa kitu kimoja, wa utliqu lakumul qawla sarahan, ningependa kitu kimoja, atakayeona toka nilipoanza mihadhara kuanzia hutuba ya Ijumaa mpaka huu muhadhara wa leo, atakayeona ya kwamba nina haki ya kumpiga radi huu bwana, awe mkweli kwa radi yake, lakini ukweli ni utakao athibitishe kwa ukweli wa dhati za roho yake kuwa ninayoyasema si ya ukweli, mimi nitakubali. Lakini radi tu za kibaharia, radi za kibaharia, mwanangu, na sisi wavuvi tulivua ni mabaharia hivyo hivyo, lakini ndilo lengo? Silo lengo. Lengo ni usawa, unionyeshe si hujui usawa, ni ufuate usawa. Lengo nimekosea kibinadamu, unitukulie ubinadamu, uniongoze kibinadamu. Hii ndiyo inaitwa dini. Lakini tukienda sivyo, hakuna supermarket inayouzwa sivyo. Tumefahamiana sana hapo? Tayeb. Kisema ta'anna ar-rajulu fi amrihi, amefanya upole mtu katika jambo lake, ni kwa kuwa hakufanya haraka. Mambo hataki haraka, mambo hataka uthibitisho. Bimaana ya'mal fi but'in wa tamahulin wa bu'dun nadhar, amefanya kwa upole na utaratibu na muono wa mbali sana. Mambo yataka vipimo vya mbali, ili vipimo visiharibu mbambo kwa kukosea mizani.
Kipimo cha mambo ukikosea huharibika mambo kuliko kuharibika kwa kipimo cha vitu. Nisikilizeni sana na kuwa na hadhari ya kupita na Kiswahili vile vile. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amehimiza kipimo, watu wawe waangalifu sana, na kuna vipimo vya sampuli mbili: kipimo cha kupima vitu na kipimo cha kupima mambo. Kipimo cha kupima vitu kikikosea, mambo huharibika. Hata mpishi akikosea kipimo cha maji, kipimo cha chumvi, wali hautakuwa mzuri na utaharibu kazi yako. Umeona, kumeharibika kwa kukosa kipimo. Watu watasema ikiwa una harusi yako usimwiche fulani kuja kukupikia, atakuharibia. Kwa nini atakuharibia? Kwa kukosa kipimo. Kuna na kipimo cha mambo, kikikosekana, kikipotea, ni hatari hata kuliko kupotea kwa kipimo cha vitu. Wali ukikosa kipimo haumwagwi. Si dunia ya kumwagwa wali, uive usiive kabisa. Ati wali umezidi maji, wasema hapana, hatuna haja ya kula, uweke uangalie, pima madakika, utaachiwa sufuria kavu. Lakini hatari ni kukosa kipimo cha mambo. Ukikosa kipimo cha mambo huwa umeharibu mambo, mpaka mambo akifanyiwa tadaruki huwa uharibifu umekuwa mkubwa sana. Lazima tuwe na mizani ya hali ya juu katika dini yetu na katika Uislamu wetu, tusifanye chendekeza wala kubahatisha bahatisha katika jambo la dini. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu alikitaja kipimo, akakitaja mara nne katika aya moja. Kukariri kipimo mara nne kwenye aya moja ni upeo wa kuwa Mwenyezi Mungu ataka usawa kwenye kipimo cha mambo. Iqra qawla Allahi Ta'ala, wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan alla tatghaw fil mizan wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsirul mizan. Mara nne kataja kwenye aya moja, na jambo likikaririwa kwa utaratibu wa wasomi wametuambia, jambo likipata kurudiwa sana ni dalili ya umuhimu wa hilo jambo. Tayib, kwa hivyo ukisema ta'anna ar-rajulu fi amrihi lam yata'ajjalhu ya'mal fi but'in wa tamahudin wa bu'din nadhari. Ba'da dhalika asema wayunjizha ala ahsana ma yuram, huja akalitekeleza lile jambo kwa uzuri zaidi utakiwao. Mahukama wanasema man ta'anna nala ma yatamanna, yoyote mwenye kufanya upole kwenye jambo atakipata anachokitamani. Wa fi ta'anni salamatu, katika upole kwenye mambo pana amani, kutapatikana salama. Wa fil ajlati nadama, na katika haraka ya jambo kutapatikana majuto tu. Na ni kwa mujibu ya 6 Suratul Hujurat, kwa kuwa neno la Mungu halianguki. Abu Hatim asema, taka kujaribu kufika pale nitakapofika, na si muhadhara mrefu ili nitoe kipindi cha maswali. Abu Hatim asema, Abu Hatim, al-khaibu man khaba anil anati. Naweza kutafsiri mwenye kuhasirika. Sisi kule kwetu walimu wetu walitafsiria mwenye kutoka patupu, kwa maana hakupata chochote katika mambo yake. Sema mwenye kuhasirika, yaungana maana. Man khaba anil anati ni alohasirika na utaratibu. Awe hana utaratibu yeye, analoambiwa twende kazi, ukali, hukumu, piga vita, piga, ua. Wal ajilu mukhtiun abada, mwenye kufanya haraka ni nkosa siku zote. Siku zote mwenye kufanya haraka ni nkosa. Tayib, Kama anna almutathabbita musibun abada, kama ambavyo mwenye kuthibitisha mambo anapata siku zote. Jambo nataka kulithibitisha kwa nia yako ya kutaka kulithibitisha ili upate kutoa hukumu, sio basi utapata inshallah, kwa sababu Mungu atakupa usaidizi. Lengo lako nataka usawa katika kumhukumu huu, na siwezi kupata usawa mpaka nitaratibike niyafuatilie mambo ili nipate uthibitisho wa hukumu nitakaoitoa. Sikia vizuri sana haya maandiko yaliyoko kwenye vitabu vyetu vya Kiislamu vikisherehesha na kutusahilishia ufahamu wa nususi zilizoko ndani ya Qur'ani tukufu. Ndiyo kazi kubwa iliyofanywa na ulama wetu. Waqala aidan, akasema tena, innal ajila la yakadu yalhaqu kama anna rafika la yakadu yasbiqu wasakitu la yakadu yandamu. Mambo matatu haya. Mwenye kufanya haraka siku zote hakurubii kupata mambo, kama ambapo mwenye kufanya utaratibu unakukurubia kupata ushindi, kama ambavyo mwenye kunyamaza hakurubii kujuta. Mwenye kunyamaza hana la kunena, hajuti. Sikilizeni sana ndugu zangu, ni maneno ya Uislamu wetu, ni kweli. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Ili kusema mwenye kumwamini Mungu na kuamini siku ya mwisho, anapozungumza azungumze ya kheri. Hana la kheri la kuzungumza, anyamaze. Fanutqu khairun wasukutu salama, kutemka ni kheri ikiwa kutemka maneno mazuri, lakini kunyamaza ikiwa huna ya kutemka ni salama. Ni nini kheri ya kutemka? Ikra qaula Allahi ta'ala, ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ndio maneno yatakiwa kutemka. Faida yake, yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Faida ya kutemka matemko yakiwa mazuri, alam tara kaifa daraba Allahu mathalan kalimatan tayyibatan kashajaratin tayyibatin asluha thabitun wa far'uha fi samai tu'ti ukulaha kulla hinin biidhni rabbiha. Faida hiyo. Huna la kutemka, ukitemka ni maovu, utaleta ufisadi. Wa mathalu kalimatin khabithatin kashajaratin khabithatin ijtuthat min fawqi al-ardi ma laha min qarar. Wadhih jamaa? Tayib. Wa man nataka, mwenye kuzungumza na mazungumzo akawa ni mazungumzo ya kheri, atasalimika. Na mwenye kuzungumza mazungumzo ikiwa si ya kheri na akawa hakunyamaza, basi hatasalimika na maafa. Wa innal ajla yaqulu qabla an ya'lama, mwenye tabia za haraka haraka hutemka kabla ya kujua. Yeye ni wepesi kutemka. Wayujiba kabla an yafhama, hujibisha kabla hajafahamu. Wote wako watu hao wako katika society yetu, kabla jambo hajafahamu hujibisha. Angalia sisi, nakumbuka Sheikh Muhammad Sharif Famau, Mwenyezi Mungu arehemu, ambaye ni mmoja kati ya mashekhe zetu. Sheikh Salim amfahamu vizuri sana, kwa sababu walipita pamoja huko kwenye ma university. Katika kutusomesha kwetu kwenye haraka za kujibisha, akisema chukua mawili, chukua haya ninayokuambia. Kisha hayo hayo nikayapata kwa mwalimu mmoja wa shule aliyekuwa ananisomesha hapa wakati tuko standard 7, kabla hizi system kubadilika kwenye nchi yetu za kimasomo. Likaafikiana la shekhe wangu kwenye elimu ya sharia na mwalimu wangu anayenisomesha secular. Huyu shekhe anambia, Ukiulizwa kabla, ukiulizwa kitu, chukua mambo haya. Alaika an tafhama suala, alaika an tafhama suala, thumma tabhathu sual, thumma tujibu. Kwa maana lifahamu, hapana. Iqra'i sual moja, anaambia iqra'i sual, ukiulizwa lisome lile swala, thumma fahamu, kisha lifahamu lile swala, thumma bhath, kisha litafute lile swala, thumma ajib, kisha lijibishe. Wallahi hili hili likafikiana na mwalimu wangu wa shule. Siku moja tusomesha, mara akaandika katika blackboard, akaandika temko rufa. Wallahi nakumbuka, na ni miaka mingi, kwa sababu ilikuwa ndio mwaka wa mwisho wa kumaliza klasi ya 7, system ibadilike ije 844 wakati wa utawala wa Rais Moi. Sasa akaandika rufa, kisha akatuuliza sisi wanafunzi, nani anayejua rufa? Someni. Tukasoma sote rufa. Nakumbuka kama leo, huyo mwalimu sintaji jina lake tu, uko hai, Mwenyezi Mungu amhifadhi. Tukawa sote hatujui. Alipotubainishia akakumbuka aliponiambia shekhe wangu Muhammad Sharif, asema rufa hii R imesimama kwenye read the question, U imesimama kwenye understand the question, F find the question, A answer the question. Ukifanya haraka utafeli, hufanyi lolote. Sasa siku zote mwenye haraka husema kabla hajajua, hujibisha kabla hajafahamu, hujisifu kabla hajafanywa majaribio. Kuna watu yuriduna an yuhmadu bima lam yafalu. Qala alulama, ulama wasema atathabutu fi kulli alahwali, kuthibitisha kwenye hali zote, allati yakau lilinsani, mambo ambayo hutokea kwa mwanadamu, fiha nau'u ishtibahin, kwenye mambo hao kutokea sampuli ya shaka shaka na matatizo matatizo, hatta yattadhiha wa yadhhara, mpaka yawe wazi na kudhihiri. Wa huwa tafrighu lwus'i, ni kutoa nafasi, waljuhdi, na kufanya bidii, limaarifati haqiqati lhali lmuradi, kujua uhakika wa hali inayokusudiwa. Lazima usifanye haraka kwenye jambo ili ujue kusudio ya jambo. Waqalu, wakasema at-taanni wat-tarayuthu, at-taanni upole, wat-tarayuthu wat-tamahulu, tamahulu pia ni utaratibu, fi kulli ma yahissu, fi kulli ma yafhamu al-insanu min ahkam, mwanadamu kufahamu katika hukumu, wa tasawurat, na tasawurati zote, wa man tanaqala watadawala lihadhihi al-ahkam, na yoyote mwenye kupokea na mwenye kuzungusha hukumu hizi, wa tilka tasawurati, na tasawuri hizo, duna fahmi daqiqi alwaqi, bila ya kufahamu kina cha matokeo, wama yuhitu bihi min dhurufin wa mulabisat, na yanayozunguka kutokamana na dhurufu, mambo mengi na mambo ambayo ya kutatiza. Fahuwa idhan at-tadbiru warawiya, si lingine ni kuwa na mpango na kuwa na fikira, fi kulli ma yati al-insan, kwa kila analolileta mwanadamu. Wayadharu wa adamu tasarru, aache na aache haraka, wala ajalatu fiha fi dhalika, pia kuacha haraka katika hilo. Sawirisha mambo, kuwa mtaratibu wa mambo, utatoa hukumu nzuri. Ukiwa na haraka ya jambo, mtu akikuletea habari kadha, utapata tasawuri nzuri, itakuwa ni kuharibu tu. Intabih. Umar bin al-As alimwandikia Muawiya kumlaumu katika mambo ya utaratibu, kumlaumu katika mambo ya upole. Muawiya na yeye akamwandikia katika maandiko yake akamwambia, amma ba'd Fa inna tafahuma fil khabari ziyadatu rushdin. Hao ni waheshimiwa waliopita katika salafu na saleh. Hakika kufahamu taarifa, kutaka kufahamu taarifa iliyokufikia ni kuzidisha uongofu wa kujua mambo. Wa inna rashida man rashada anil ajlati, na hakika aliyoongoka ni yule aliyopewa miongozo ya kuacha haraka. Wa innal khaiba, na alokhasirika, man khaba anil anati, ni alokhasirika kwa kukosa utaratibu. Wa innal mutathabbita musibun, mwenye kuthibitisha mambo atapata ni musibu. Au kada an yakuna musiban, au akurubia kuwa ni mwenye kupata. Wa innal ajila mukhti'un, na mwenye kufanya haraka ni mwenye kukosa. Au kada an yakuna mukhtian, au akurubia kuwa nkosa. Maneno waheshimiwa kwenye kujibizana barua zao, na sisi twaambiwa tuchukue picha uswa kwa wema walotangulia. Wema walotutangulia ikiwa ni hivi, basi ni yafaa sisi kuwa hivi. Takupa mfano, tuwe pamoja insha Allah taala. Takupa mfano. Ilikuwa kukitokea tofauti ya jambo kati ya salaf na salaf wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano hata kwenye kisomo, nahnu naarif anna alqur'ana nazala ala sab'ati ahrufin, alaysa kadhalik? Sasa pana kisomo mtu huenda akakipokea kwa Mtume, kisha akaenda na shughuli zake, akaja mwingine akachukua chengine, sivyo jinsi alivyochukua ule wa kwanza. Wakipambana mabarazani, huyu akisoma hivi, huyu ankosoa, sivyo, sikupokea hivyo kwa Mtume. Na yeye akisoma waambia pia na mimi sikupokea hivyo kwa Mtume. Lilikuwa jua halitwi kwetu, jua halizami magharibi. Wakishikana mikono, twende mpaka kwa Mtume. Wakienda kwa Mtume, mmoja amwambia, ya Rasulullah, nimemsikia huyu husoma hivi ambapo mimi sijakusikia wewe. Akamwambia hebu soma. Akasoma. Akimwambia, akisoma Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia hakadha unzila, hebu tukusikize na wewe. Na hu mwingine akasoma, akamwambia hakadha unzila. Wanapeana mikono kana wanaume wa kisahaba, kila mmoja enda kwenye shamba lake la mitende kulima. Khalas, hakuna hatusemi, hakuna hatuzungumzi, hakuna hatusalimiani, hatujui mafunzo haya yalitoka wapi kikwetu. Tuko pamoja? Tayeb, nasema ninavyoitakidi, wala karai, na wewe una fikra. Asema Abdul Aziz al-Abrashi fi nudhumihi, kwenye nudhumu zake kasema haya: taanni fi amrika wafham anni falaysa shay'un ya'dilu ta'anni ta'anni fihi thumma qul fa inni arju laka al-irshada fi ta'anni. Sikia maneno mazuri hayo. Ta'anni fi amrika wafham anni, kuwa mpole ntaratibu kwenye jambo lako, kisha nifahamu, fahamu yatoka kwangu. Falaisa shay'un ya'dilu ta'anni, hakuna kitu ambacho chasawazika na mtu kuwa mpole kwenye mambo. Ta'anni fihi thumma qul, kuwa mpole kwa hilo, kisha sema fa inni arju lakal irshada, sema mimi nataka miongozo kwako, fitaanni, katika upole. Hata miongozo ukija ukiniparafu, mimi mwanadamu na wewe mwanadamu. Miongozo achi ukinipa kwa gea kubwa mwanangu, hakuna time za kukusikiliza. Waniambia nini? Waniambia nakuongoza. Ala, waongozana hivyo tutakimbiza wengi sana. Ndivyo kusudio la humshairi Abu Ishaq Al-Qayrawani asema, sikilizeni sana vijana, vijana tunawakusudia zaidi kuliko na wazee pia hapo hapo, lakini nyinyi ni watarajiwa.
Ndivyo sivyo? Na nyinyi damu za chemka, na nyinyi ni wepesi kufuata kila mwito anayejitokeza kwa lolote, ni mwepesi wewe kufuata. Hujipi fursa kama mwanadamu mwenye akili aliyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alam naj'al lahu ainain wa lisanan wa shafatain wa hadainahu najdain, ukazitupilia mbali zote hizo. Subhanallah, mimi hupiga mfano na kawa ni makosa nakubaliwa kukosolewa, lakini kwa nidhamu maridadi. Hata mrembo ukienda kumposa ama kupeleka maneno, haki ya Mungu, hata kama akupenda kukupenda kwa kusikia kwamba kwa mwanamume mzuri mwenye dini yake amehifadhi Qur'ani, mashallah, anatoa mawaidha na hutubu, akawa anasikia. Lakini siku unapopeleka posa, billahi alaika, mrembo huo huo na kukupenda kwako, atamwambia babake, mwambie kwanza anipe kama wiki moja mfikirie. Leo mrembo hujipa nafasi ya kufikiria ndio afanye maamuzi. Wewe mtu akikujilia hapo kwa hapo twende kazi na mwanamume, jamani we, tusameheaneni jamani, eh? Yule ambaye ni adhafu khalqi nnas, adhafu khalqi nnas, alaysa kadhalik? Mwanamke ni adhafu khalqi nnasi wanavyosema jamaa, kulingamana na ule udhaifu alionaye. Wacha ule Jariru ibn Atiya al-Khatafa. Jariru ibn Atiya al-Khatafa, washairi wana mambo yao, na shairi siku zote ana fani mbili. Fannu shairi huwa almadhu walhaja, ni kushambulia anapochukia na kusifu anapopenda. Sasa hapa tusitoke nkuwapa tu yani tamtam za kishairi na wale shuara. Jariru ibn Atiya al-Khatafa asema ya kwamba uko mwanamke ambaye alimpenda akiweko kwenye mchaa fulani, mchaa fulani, kana hapa sisi sema mchaa mwingine, mchaa mwingine, mchaa mwingine, alaysa kadhalik. Sasa alisema hivi kudhihirisha udhaifu wa mwanamke, lakini pia kwa udhaifu wake hujakansawaza mwanamume. Alisema bana alkhalitu walau tuwiat ma bana wa qata'u min hibali alwasli aqrana hayyul manazili la nabtaghihi badalan biddari daran wala aljirani jirana. Alipoulizwa kwa nini, akasema innal uyuna allati fi tarfiha hawarun. Hawarun ni hur, hur ni mato manene kisha yana weusi, hayahitaji kupakwa wanja. Sasa akasema innal uyuna allati fi tarfiha hawarun qatalnana thumma lam yuhyina qatlana yasra'na dhal lubbi hatta la haraka bihi wa hunna adhafu khalqillahi insana. Mafhumu? Maana yake asema alitutenganisha, amejitenga yule rafiki, lau angefuatwa kwa analolitaka asingejitenga. Walokata kamba ya mafungamano ni marafiki zangu, lakini nawaambia marafiki zangu, hayyul manazil, huo mtaa wenye nyumba aliyoko huyo mrembo, la nabtaghihi badalan, hatutaki badali, bidari daran wala jirani jirana, sitaki nyumba nyumba nyingine wala mtaa mwingine, ni hapo hapo nampenda huyo huyo. Kwa nini? Akasema naam, innal uyuna allati fi tarfiha hawarun, yale macho ambayo yana hawaru, macho manene kisha yana weusi, qatalnana, ndiyo yaliyotuua sisi. Thumma lam yuhyina katlana, kisha yasihuyishe vifo vyetu. Yasrana dhalubi, hufanya kifafa kila mwenye akili. Hatta la haraka bihi, akawa hajitambui. Wa hunna adhafu khalqillahi insana, na macho ni katika kiungo dhaifu katika mwili wa mwanadamu. Tumetokea hapo tu, uwe makini kuyapokea yanayofuata. Mwanamke ni adhafu khalqi nas, lakini huja akajipa wakati wa kufikiria analoliambiwa na jambo la kuolewa, na anataka na kupenda kuolewa na huyo, lakini akasema nipe wiki, nipe mwezi. Wewe huokotwa tu kama upepo wa kaskazi.
Ukivuma upepo wa kaskazi, basi sufi, pamba, zidila, uchafu, ndarandara zote huandama. Mwanamume wewe huwezi kusema nipe siku moja nifikirie kisha nkujibu. Huokotwa tu, huokotwa. Ndio tukasema tunawalenga sana mabarobaro, hususan nyinyi ambao mnasoma, litumieni elimu zenu kwa mizani maridadi, kwa kipimo cha usawa na kuwa mwadilifu katika mambo na katika dawa zako, ndilo linalotakiwa. Abu Ishaq Al-Qayrawani asema iyyaka wal ajlata fa innal araba kanat tukniha umman nadama, na kutahadharisha wewe na haraka. Waarabu walikuwa wakiita haraka mama, mama wa majuto, na siku zote mtu hujuta baada ya kufanya jambo. Tayib, lianna sahibaha yaqulu qabla an ya'lama, kwa sababu sahibuha, sahibul ajla, huja akasema kabla ya kujua atakalolisema. Wayujiba, alaysa kadhalik? Wayujibu kabla an yafhama, hujibu kabla hajafahamu. Wayazimu kabla an yufakira, huazimia kufanya mambo kabla ya kufikiria. Mafhum? Wayaqta'u kabla an yuqaddira, hukata mambo kabla ya makisio. Wayahmadu kabla an yujarriba, hujisifu kabla hajajipa majaribio. Wayadhumu kabla an yukhbira, hujakatukana kabla hajaelezewa. Walan yashaba hadhihi sifa, hazishikamani sifa hizi ahadun na yoyote, illa sahiban nadama, isipokuwa mwenye kujuta. Wa'tazala salama, na kuweka mbali amani na salama. Haya maneno ya wanavyuoni wetu waheshimiwa. Wa min hadi nabawi sharif, katika miongozo ya mtume mtukufu, fi dhalika qawluhu inna Allaha rafiqun, Mwenyezi Mungu hakika Allah ni mpole, yuhibbu rifqa fi kulli al-amr, anapenda yuhibbu rifqa fil amri kulli, apenda upole kwenye mambo yote, kwenye mambo yote, na uhakikisho kwenye mambo liko kwenye yote. Wa qawluhu inna Allaha rafiqun, Mwenyezi Mungu ni mpole, yuhibbu rifqa, apenda upole, wa yu'ti ala rifqi, hutoa Mwenyezi Mungu juu ya upole, ma la yuti ala al-unfi, asichokitoa juu ya hasira na haraka, wa ma la yuti ala siwao, na asichotoa kwa sababu nyingine. Hutoa mtu akiwa taratibu. Na angalie mwenye kufanya mambo kwa utaratibu, mambo yake hufana sana. Na mwangalie mwenye kufanya mambo kwa haraka haraka na mihasira hasira na ghadhabu ghadhabu, mambo yake huharibika. Wa qawluhu inna rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu, upole hauwi kwenye jambo isipokuwa hupamba lile jambo, hupamba lile jambo. Wala yunza'u min shay'in, hauondoshi upole kwenye jambo, illa shanahu, isipokuwa huharibu lile jambo. Walamma dakhala rajulun ala Umar bin Abdul Aziz rahimahullah, mwanamume mmoja alipoingia kwa Umar bin Abdul Aziz, Mungu amrehemu, wa dhakara lahu an rajulin shay'an, akataja jambo, kumtaja mtu kwa jambo, akantaja mtu kwa jambo. Sikiza vizuri sana. Huyu aliingia kwa Umar bin Abdul Aziz, mwanamume mmoja akataja, wa dhakara lahu, akantajia Umar bin Abdul Aziz jambo kwa mtu ambaye hayuko. Sikia vizuri sana. Ndio nakwambia hata sunna kwenye kuifuata, ifuate sunna kwa uhakika kwenye yote, kama huyawezi, lakini yote usiyakose. Lakini kwa lile ambao waliweza, jaribu ulifanye. Lakini kuna mambo mengi hutupita sisi, kama hili hapa. Huyu ameenda kumtaja mtu kwa jambo kwa Umar bin Abdul Aziz. Qala lahu Umar, Umar akamwambia, inshita nadharna fi amrika, ukitaka tutalitazama hilo jambo lako. Fa in kunta kadhiban, ikiwa ni muongo, fa anta min ahli hadhihi alaya, wewe ni katika watu wa aya hii. In jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu, ambao hatujaileta tafsiri yake. Sita Hujurat. Moja. Wa in kunta sadiqan, ikiwa ni mkweli kwa unalolisema kuhusu huyo mtu, fa anta min ahli hadhihi alaya. Tuko pamoja jamani? Angalia hapa, sema In kunta kadhiban fa anta min ahli hadhihi alayati in jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Safi safi. Wa in kunta sadiqan, ukaja ukasema ya ukweli kuhusu fulani, lakini huyo uliosema ni ukweli anayo, hako hapo pahala ulipontaja. Twakosea sana sisi hapo ama twapata sana? Jibu kwa kila mtu na tuweni wa kweli kwa kila upande. Hapa asema ikiwa ni mkweli, kwa maana unavyonieleza kuhusu fulani ni kweli, mambo anayo, ni statement ya kweli uliyoeleza. Lakini sikiliza, Umar bin Abdul Aziz asema wa in kunta sadiqan fa anta min ahli hadhihi alaya hammazin masha'in binamim. Hammazin masha'in binamim, umemueleza mtu kwa alilonalo kikwetu, lakini japo kuwa lile jambo analo mwenyewe hako kwenye baraza ya maelezo yako, kwa hivyo itakuwa na ukweli wa yeye alivyo, wewe umefanya uovu wa kunsengenya. Nani aliyesalimika hapo isipokuwa aliyerehemiwa na Mungu? Kwa hivyo mtu asijifanye katika dini kusema mimi tu, wala usijifanye katika dini kama kwamba kwa umepewa kibali cha kutoka kwa Mungu kwamba kwa wewe umetwahirika, basi yoyote kwako ikawa si lolote, wataka kumhukumu tu na kumkashifu na kumtolea. Hapana, sikia maneno ya waheshimiwa. Ikiwa ni muongo utaingia kwenye njaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Ikiwa ni mkweli kwa unaoyasema kuhusu fulani, fa anta min ahli hadhihi alaya hammazin masha'in binamim, 11 suratul Qamar. Hilo la pili. La tatu alimwambia wa in shita afauna anka, ukitaka basi tutakusamehe. Subhanallah. Faqala, akasema ya amira almu'minin la a'udu ilayhi abada, hayo sitarudia tena abadan, kikwetu kabisa sitorudia tena. Watu kuwapigia mfano watu wa Mombasani kwenye mihadhara yetu, sikia vizuri, tuwafunga muhadhara leo. Upiga mfano kuwa msaidizi wa kupunguza matatizo, usiwe mwenye mchango wa kuzidisha matatizo, tena hususa ikiwa ni mimi daya au ni mimi shekhe au mwingineo. Kuwa msaidizi wa kupunguza matatizo, usiwe ni msaidizi wa kuzidisha matatizo. Tupunguze vipi matatizo kama maduati? Mimi niliwaambia wanafunzi wangu hivi, wale ambao wako katika dirasatu thanawiyatil ulia, nikamwambia mtu akikujilia na neno, intabi, mtu akikujilia na neno nakwambia fulani asema kadhaa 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 kuhusu wewe, tena kwenye baraza, basi wewe kama msomi mwanafunzi ambaye utaingia katika saha ya dawa, jaribu kufanya hivi. Siku hizi mambo rahisi, mwambie yule aliyekwambia hebu subiri tu dakika moja, kuna jamaa mmoja ilikuwa nina ahadi naye, taka nimwambie tupambane saa kadhaa. Piga halo, salamu alaykum, alaykum salam, nakuomba niko pahala kadhaa, njoo bi asrai wakti mumkin, kuja hapa nakungojea. Atakuja. Mimi naambia wanafunzi, akija geuka, mwambie nimekuita huyu huyu huyu, point huyu hivi sasa ameniambia wewe umesema kadhaa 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 kuhusu mimi, huyu hapa. Kisha kaa mbali kama refa, kama zitauka ngumi, kama zitakuwa nini, alis kadhalika. Si atangeukia, ataambia lini tulikutana mimi na wewe? Nilikwambia lini maneno kama haya? Kisha utaingilia kati, hey, basi samehe, amefanya makosa. Wakisha kusameheana, huyu bwana atathubutu kwenda mwingine kumsema yoyote kiwa amepata sijui kama mmenielewa, lakini sisi haya mambo ya fitna kikwetu, fitna huzipalilia sisi, fitna huzipalilia. Takupa kitu kimoja tu, angalia darasa, ikiwa ni darasa la kuzungumza tu mambo ya sharia na ahkamu, kuweka hapo kwa hapo, hakuna mwenye shughuli nalo. Nasema kwetu, Mwenyezi Mungu awajaze khair. Lakini ikichanganya kwamba leo darasa ataka kupigwa radi mtu fulani kuelezwa alivyo, msikiti utakosa nafasi. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwa kuwa ya fitina twayakuza, hatutaki kuleta amani katika mujtama. Ndivyo sivyo, Waislamu watukufu? Ni lazima tubadilike kinamna yoyote. Tayib. Lakini hili la haraka nimesema nitakwenda vizuri limalize, na ninaenda vizuri. Hizi bado hizi tu, alhamdulillah. Wallahi alazim, hata sikufikiria, kwa sababu sikukuwa na sherehe leo. Leo hakuna sherehe, ni kusafiri tu ili upate nafasi ya kuuliza. Tulisema at-ta'anni min Allah wal ajlatu min ash-shaytan. Haya, akhtimu al-muhadhara, na uhitimisha muhadhara wangu wa leo biqauli Abi Nuaimi fi huliyatihi, volume ya 8 safha 83, akinukuu kwa Hatim al-Asam asema al-ajlatu min ash-shaytani illa fi khamsi, haraka haraka hutokamana na shetani isipokuwa kwenye mambo matano. Subhanallah. Umeona kwamba kwa hakukuachwa chochote kwenye faida za dini yetu, mpaka nakala za wanazuoni hutuvutia ili kuja kwenye utaratibu wa kufahamu dini. Kwanza, hizi haraka za mwanadamu, sababu tunafika kikomo, hizi haraka za mwanadamu ni vipi kweli asili yake ilivyozungumzwa katika Qur'ani kwenye umbile la mwanadamu? Qala Allahu Ta'ala, Mungu asema aliyetukuka, khuliqal insanu min ajali, ameumbwa mwanadamu kwa umbile na tabia kupenda haraka. Mwanadamu apenda haraka kwa tabia aliloumbiwa nazo, hata kwa lenye kundhuru uko tayari kulifanyia haraka, mbali alenye kumpatia khairi. Na yote ni fiqhul Quran. Khuliqal insanu min ajal. Angalia, Mwenyezi Mungu atuthibitishia mwanadamu na haraka kwenye jambo la khairi na mwanadamu kwenye shari kabisa, kwa sababu alkhabaru sayyi'u yantashiru bisur'a, habari mbovu huenea kwa haraka kuliko habari njema. Wewe umemuona mtu una bidii ya kutaka kueneza mambo mema yaenee kwa haraka sana, kungajaribiwa, lakini hakusawaziki na wenye kueneza habari mbovu. Alkhabaru sayyi'u yantashiru bisur'a. Sasa Mwenyezi Mungu asema hivi, wayad'u al-insanu bisharri du'aahu bilkhair, hujiombea mwanadamu ya shari kama jinsi anavyojiombea ya khairi. Angala bala, hujiombea mwanadamu ya shari kama jinsi anavyojiombea ya khairi. Kwa nini? Wakana al-insanu ajula, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa kupenda mambo kwa haraka sana. Hivi ikiwa utakuwa na haraka ya kujiombea kheri, hata ya shari wewe wataka haraka kujiombea? Mwenyezi Mungu akamwambia hata usifanye haraka, ata amrullahi fala tastajilu, amri ya Mungu itakuja tu kama ni adhabu, haina haja ya kufanya haraka. Takupa mfano mwingine. Makafiri walipomkera Mtume Muhammad na kumuudhi na kumfanyia uinadi, basi sikiliza, mmoja nsinkumbuka jina lake, nikinkumbuka nsinkumbuke, yote nsawa, kwa sababu hakusilimu, hakuwa Muislamu. Alaysa kadhalik? Alimpointi Mtume akaambia, hivi wewe unayoyasema ni ya kweli? Mtume akamwambia naam, tena haqqun min indi rabbi, ni haki itokao kwa Mola wangu mlezi. Nayoyasema ni ya kweli kwa sababu naenda kwa ufunuo utokao kwake. Bila ya hivyo mimi sisemi lolote wala sitendi lolote. Allahu akbar. Basi alipeleka kitu mbinguni, angalau wacha leo majauri. Ndipo mimi nasema leo hivi tulipo, ikiwa kuna mtu huidai njauri, wa kuulizwa namba ngapi wewe? Kweli jeuri zako ni namba ngapi? Kuna majeuri walipita wakasema kuwa usitegemee mali kuwa atakukomboa wala watoto watakukomboa. Alaysa kadhalik?
Kuna watu kwa ujauri mpaka Mungu akangia kati akamwambia Mtume, epuka, niatie mimi, dharni wa man khalaqtu wahida, usifanye mchezo. Mungu kumwaji kusema kwamba hapa huyu sasa ameenda excess, mwache. Mwachie nani? Aseme dharni. Kuna watu Mungu aliwaambia dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida thumma yatma'u an azid. Angalia kasrani huyu alisema mali alionao na watoto alionao, kenda kwa Mungu huko kiyama, akhera atanipa zaidi kuliko haya. Allahu akbar. Sasa wewe namba ngapi kwa ujauri? Thumma yatma'u an azid, kalla innahu kana liayatina anida saurhiquhu sa'uda. Kisha huyu huyu ndio aliosema hivi, waqala la utayanna malan wa walada. Mungu akamwambia subhanallah, atala alghaiba, mtu huyo amefahamu mambo ya ghaibu. Amittakhadha inda arrahmani ahda, ama ametukua ahadi na Rahman, tulikaa pamoja tukafunga agreement, fanya utakavyo na ukija takulipa zaidi. Kalla sanaktubu ma yaqulu wa namuddu lahu min aladhabi madda wa narithuhu ma yaqulu wa yatina farda. Majauri hawa walipita. Sasa huu jauri wa kufanya haraka hata kwa shari, aliangalia mbingu asema Allahumma, sikia njauri, Allahumma, na mtume ansikiliza, in kana hadha huwa alhaqa min indika, kivovote tafsiri ya kubali, ikiwa hii Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad ni haki itoka kwako, ama ikiwa huyo mtume Muhammad ni kwa kweli ni haki itoka kwako ukatuletea sisi kikwetu. Ikija lugha kwa tanasuki hiyo, sisi husema kwa hivyo. Sikia, sijui umenielewa. Ikiwa huu Muhammad au Qur'ani ni haki kweli yatoka kwako, mkama wangoja nini wewe Mungu? Faamtir alaina hijaratan minas samai, tushushie mawe ya kutoka mbinguni. Awitina biadhabin alim, ama tupe adhabu kali sana. Adhabu ama mvua ya mawe ni kheri ama shari? Hilo la shari mwanadamu pia alitaka kwa haraka. Ata amrullahi fala tastajilu. Tumalize sasa hii riwaya ya kuhatimisha muhadhara. Haraka kikweli hutokamana na shetani isipokuwa kwenye mambo matano. Haya, angalia hapo pia tumefafanulia, ili usije ukasema haraka zote ala al-itlaq mina shaitan, mara mtu akakuokota kwa upande na ni maandiko ameyaona. Shati tuwe makini sana, na siku hizi ni siku za kutefutana, hata katika hiyo elimu. Elimu siku hizi imekuwa ni elimu kwa wingi, hutefutana tu, kila mmoja huwa uko attention, ataka kutefuta makosa ya mwenzake. Sasa hivi jamani, tuishini kutafuta mema ya wenzetu ama tuishini kutafuta makosa ya wenzetu kisha kuyaeneza yale makosa? Fa'tabiru ya ulil absar. Sasa wewe jua haraka za tokamana na shetani, isipokuwa kwenye mambo matano haraka za faa. Angalia maneno. Moja, itaamu taam, kulisha chakula. Mejiliwa na wageni, basi haraka za kuwalisha. Unalimatul arus, haraka kuwalisha, kila mtu ashike ndienda zake. Japokuwa siku hizi lima waliwalima mpaka upatapo saa 8:30 saa 9, tukawa tumekaa masheke juu ya jukwaa chwa mizamate tu, Allahu Akbar. Hao ni kwa kuwa hawajui maandiko wala hawajui hata hizo harusi zatakiwa zifanywe nini. Kwa hivyo haraka zatokamana na shetani isipokuwa kwenye mambo matano. Itaamu taami, kulisha chakula. Haraka hutokamana na shetani isipokuwa kwa mambo matano. La pili, tajhizul mayiti, kumwandaa maiti. Kumwandaa maiti si lazima ifanywe haraka? Kwa hivyo haraka za hapo zafaa, sio kuwa hazifai. Namba 2. Namba 3, tazwijul bikri, kumuozesha mrembo bikra. Bikra ashabalighi, tayari amepata mwenye kheri na yeye, haraka haraka unafanya mpango kuwaunganisha. Lakini leo ukimuozesha mrembo ashabalighi haraka sana, waambiwa kwa nini umefanya haraka, na pengine waweza kupelekwa kotini. Salala, kumekuwa hata hakuishi kiko zuri ulimwengu huu.
Sasa mtu amebalighi, amepata mwenye kheri naye, wametakana, waambe usimuozeshe mpaka afikirie kiwango kadhaa cha masomo. Akifikia kingoja akifa, nikifa takuwa sikumpacha na wewe ndio utakuwa umenidhulumu, nilikuwa nampenda, wewe ndio ukanifanyia mpango asome asome mpaka nife. Kama mimi takudai pia siku ya Kiyama. Tamwambia Mungu nilitaka pale, wakanambia haa, mpaka amalize miaka kadhaa kisha mimi kafa. Mambo hayendi hivyo, tumeharibu mambo mengi kwenye Uislamu wetu juu ya kupenda Uislamu. Nimetaja mambo mangapi ambayo yafaa kufanya haraka? La kwanza it'amu ta'am, la pili tajhizul mayiti, la tatu tazwijul bikri, la nne qada'u daini, kulipa deni ataka haraka. Kuna wacho hudaiwa kutoka nchume ya damu hapa. Nikisema hudaiwa kuliko mtume Adamu usishtuke, sema salala, ulimuona mtume Adamu nkinaya hiko cha kudaiwa sana, maanake mtume Adamu miaka mingi sana. Au hakuna kuna watu hudaiwa wenye kudai masikini waitaka ile deni kukidhi mambo yao, lakini mwenye kudaiwa ankwepa tu. Akipita barabara ya kwanza huhurukia barabara ya pili, wakikutana yuwaja anatana. Lakini mimi nawaambia wale, siku moja niliwapigia mfano, nitawapigia mfano pia, mkimbie mwenye deni, lakini maadamu mko hai, kwa siku mtafanyaje? Mtakutana. Na mtakutana wapi? Mimi naomba mkutane hapa. Naomba awe mwenye kundai mtu na ule mwenye kudaiwa anaikirahi katika kulipa deni. Na kuna watu huteseka na wana madeni pesa chungu mzima, na wenye kudaiwa hawataki kulipa, na pengine wafanye ujauri. Najua kama wanidai bwana, sitaki kero, takupa pale nitakapokupata, ama sikupe kabisa. Kwambie na sikupe miaka 10 kwa humwangalia, sijui mwapize huyu jamaa ama namna gani, manake pesa nyingi lau tapata, pengine na mimi nataka mathna, tapacha ho mathna, mahari ni ha, ukawa umenizuilia mahari na wewe una wake watatu, mimi hutamani wa pili na mahari unaotaka kunipa, takupigia rakateni nikwapize. Tusishini namna hiyo. Lakini iko siku takuolea na ikudai uko kwenye safu namba 3 katika swala, kisha iwe iko nafasi ya watu wawili, uje kwa haraka kwa kuwa imamu alikwenda kwenye rukuu. Sasa wewe mwenye kudaiwa uwe una haraka, taka nimpate imamu, uende ukafunge swala na uko ubavuni wa yule ambaye unamkimbia, takuwa raha sana. Sawa? Maana najua itakuwa hakuna swala hapo. Maana ukirukuu ukipiga lile jito la kuibia, huyo ni ule ninayemkimbia siku zote. Basi omba na Mungu na huyo au amekufahamu huyu ni ule mtu wangu. Sasa nyote wawili mtakuwa hamuna swala. Huu huotea imamu akipiga salamu taruka vipi, na huyu huotea imamu akitoa salamu takunyakua vipi? Itakuwa kuna na swala hiyo? Itakuwa hakuna swala. Sasa itakuwa imamu akitoa salamu, ile salamu itakuwa ni ile salamu international ya kimataifa. Wajua ipi? Ya wote wawili tena. Lakini huyu anayedaiwa itakuwa salamu yake nkali zaidi. Itakuwa ni assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mlango ni upi? Mmenielewa jameni? Sasa katika mambo matano ambao haraka zake zafaa tumepata mangapi? La kwanza tumesema ni nini? It'amu ta'am. La pili tajhizul mayiti. La tatu tazwijul bikri. La nne qada'u daini, unafaa kufanya haraka, haraka zake si za madhambi. Na la tano at-taubatu minadhambi, kutubu kwa madhambi. Yafaa kufanya haraka kutubu kwenye madhambi. Tayib, ya ikhwata al-iman, ni tarayath idha shi'ta al-awaqiba fi salmin wafakkir fa inna al-amala ahda ila al-ilmi fa in kunta dha dinin wa fikrin wa aqilin fa innaka fi khairin wa hasbuka bilhilmi. Tayib, huyu bwana atuambia Tarayath, tamahal, taratibika. In shi'ta alawaqiba fi silmin, ukitaka mwisho mzuri. Wafakir, fikiri. Fa innal amala ahda ila alilmi, amali kazi siku zote ahda ila alilmi, huongoa zaidi kwenye elimu. Fa in kunta dha dinin wa fikrin wa aqil, ikiwa mwenye dini na fikira na akili, fa innaka fi khairin wa hasbuka bilhilmi, wewe uko kwenye khairi ya kutosha wewe utaratibu. Wa sha'nuka baina nnasi yaghdu wa mu'azzaman, jambo lako kwa watu litakuwa ni lenye kwenda na ni lenye kuadhimisha. Wa hukmuka inda suali hukmun dhawil fahmi, hukumu yako kwenye kuulizwa ni hukumu ya wenye fahamu. Wala takun mihra'an bitaishin wa khifa, usiwe ni mtu wa haraka na akili nyepesi kabisa na ujinga. Ila kulli ma tabghi fatulsaqa bilwasmi, kwa kila unalolitaka utakuja kuambatishwa na mambo machafu na mambo maovu. Tamahal fi sayr, tafakkar, tadabbar, fanya fikra kabla hujatemka, fanya uchunguzi kabla hujahukumu. Na mengi yako mengi, na kuna muhadhara kamil unaohusu aya ya 6. Ilikuwa nikifika hapa nilipofika nianze ya ayyuhalladhina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayanu, lakini akipenda Mwenyezi Mungu pia silsila nitaifuata hii, nitakwenda kulitafsiri lineno mbele ya safari insha Allahu taala. Mimi nawapa shukurani za dhati baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, wa man la yashkuru nnasa la yashkuru Allah. Nimefurahi sana kwa kipindi kirefu wa mbali na wazee wetu na vijana wetu maduati, lakini siku zote ikiwa Mwenyezi Mungu ameandika taufiki ya kuonana, mutaonana tu kabla mmoja kwenda mbele za haki. Lakini nimehesabiwa miaka over 15 toka kongamano, na wengine tulikwenda kukutana kwenye kongamano la Moshi, hatukuonana tena, tumekuja kuonana tena hapa. Walivyoniona sivyo hivi sasa wanavyoniona, lakini Mwenyezi Mungu ameandika kuwa tutaonana, tutaonana, na hata nikiondoka iko siku tutaonana tena. Na ile morale ambao nimeupata kwanza kwa talabatu ilm, kuona wanafunzi vijana wamejitokeza kwa ramani ya mtu mzima aliyoipanga, na walimu wetu wallahi wanaenda kwa ramani mzuri, safari mzuri, huko ndiko kusoma. Wasia wangu kwenu, msijifanye bado wasomi kabla hamujafikia viwango mkamsahau aliyowasomesha, aliyowafikisha hapa. Hili ndilo nalihusia sana. Hata siku ukipanda hapa siku ya Ijumaa ukaleta maneno mazuri, wazee wakakushika wakakuhagu wakakubusu, jazakallahu khairan, na wenzenu wa mchana sema do, wewe ni hodari kuzungumza. Usione ndio tayari umeelimika, kwa sababu tunao kule walivyohutubu tu siku mbili tatu kusoma hawakusoma tena, washakuwa mashehe. Wachana hivi namna utakavyojaza vitu, wesema bado mpatupu, wesema hivyo. Kila ukijaza maalumati, na najua kuna wasomi wenye maalumati, na raha iliyoko ni kwa Ansar imetoa mabarobaro kweli kweli. Yani ina maana kufikia ama kuwashinda mpaka kibarua kigumu sana, lakini si hasad. Wa fi dhalika falyatanafazil. Hii ni picture mumetupa ili na sisi tuiandame ramani kama hiyo. Lakini namna unavyojiona umeelewa, wewe weka sijaelewa. Namna unavyoona ni msomi, sema bado si msomi, ndio utasoma mwisho. Muheshimu sana Mungu wako alokuleta katika dunia hii, ndiyo uone madarisi za kusoma. Kisha washukuru sana wazazi wako, kama hawakukuzaa usingekuweko katika kongamano hili na madarisi haya ya kisuna wewe unasoma. Kisha usimsahau mwalimu wako, hukuwa ni mwenye kutemka. Mimi namkumbuka Administration Police AP, alikuwa ni katika Wadigo, maskini alikuja akaupenda Uislamu akasilimu, sasa akawa anasoma.
Ndugu yangu mkubwa wangu akawa ndiye anayenisomesha. Wallahi, mpaka yule mwalimu akamsaa, jamani, hivi sasa huyu atanipasua kifua, hichi kifua cha nuka damu, na mpahala pamoja tu mwezi mzima. Warafa'na laka dhikrak, hii akiitikia sema warafa'na laka dhirkak. E bwana we, warafa'na laka dhikrak, mpaka mwalimu akawa huatama sa laka dhikrak. Mwanamvula shani kwambia warafana laka dhirkak, lakini hakufa moyo, akaenda akaenda mpaka akawasoma alam nashra. Akipita kwenye warafana laka dhikraka akisema dhirka, akasema dhikrak, na amenchomoa mwalimu kwa mwezi nzima. Huyu mbwa kusahau fadhila za walimu, huweza kusahau fadhila za mwalimu jamani? Sio kusahau, hiyo ni fadhila kubwa sana. Mwalimu ni stahimilifu sana kukusomesha mpaka ukawa msomi. Leo sahau fadhila zake wewe mpaka uko tayari kunchallenge mwalimu wako na kumkosoa mwalimu wako. Na nieleweni na nyinyi muwe mashahidi, wakafa billahi shahida. Sinkusudii mtu mmoja bishakhsiyatihi, na mkusudia yoyote mwenye kuwa na mila hiyo akasahau fadhila za mwalimu wake. Akhiran, kuna pahala nilipiga mfano wa wazee wetu waliopita, walikuwa hawana si wasomi, lakini Mungu akawapa ucha Mungu. Nitaka kuwapa tena mfano wa kuhitimisha muhadhara wetu. Wazazi wetu, Mwenyezi Mungu awarahamu, ilikuwa akimchukua mtoto akimpelekea mwalimu, nisomeshe huu mwanangu mpaka ajue kusoma. Na nyinyi wazee nafikiri mwafahamu hayo. Kisha mtia adabu utakavyo wewe, lakini mimi nitaka mwanangu ajue kusoma tu. Na kusoma kwenyewe si ulumu sharia, kitabu cha Mungu kilichokusanya ulumu sharia, lakini husomeshwa Qurani kikwetu sema Qurani mayaka kupita tu, si kwa tafsiri. Wallahi, ile namna walivyozoea, kwa kuwa hawakujua, na tutawapa udhuru, na Mungu ndiye mwenye kuwapa udhuru kwa kule kutojua. Ikawa mtu sura akiimaliza sura, basi ule mzee ambia hapana, simwanzishe mwanangu sura nyingine kwanza mpaka nije nitoe tabaruku nimfanyie sadaka. Akileta vyakula chungu mzima madarasa, watu wakila, ni mwana amemaliza sura aenda kwenye sura nyingine. Akimaliza juzuu, mzazi hivyo hivyo. Akimaliza msahafu, mzazi huenda kwa mwalimu akalia. Kisha sisi tumekuja chima hodari, tumesoma, tuna madigrii na mashahada marefu kushinda vimo vyetu. Achi wasomi, kufuli imefungika, ukiangalia tu hufunguka yenyewe kwa sababu ya somi. Imekuwa wale wazee wetu si lolote si chochote, hawakusoma wale, hawakuwa nini. Wewe ulosoma una baraka gani za usomi wako? Wale hawakusoma Mungu aliwajazia baraka teletele, tena wakawa wanafanya ya sunna na hawajui kwamba kuwa ni ya sunna. Vipi? Namkemea mtoto si wangu, lakini wangu. Mama ni mama wa mtoto wote, na mtoto mama yake ni yoyote. Mtoto akikosa adabu barabarani aweza kumkemea na kumtia adabu yoyote. Mbona hivi sasa na sisi mvachua sunna na nini, waweza kukubali kupigiwa mwanao? Licha kupigwa mwanao na jirani yako, mwanao akapigwa na mwalimu anayetemza, waweza kumpandisha kotini. Na kwetu hayo yanatokea. Kwetu ni marufuku kumgusa mtu. Mwana akaenda na alama, na siku hizi kumetoka nchinjo, ukimpiga kikoto mwana, kuna watoto wale wekundu wekundu weupe weupe, fya, imetoka alama wapi? Mobile shaf, inasukumwa kabisa. Ukishtuka polisi amekusimamia. Hii hapa unaweza kufungwa, unaweza kufungwa. Lakini angalia zamani, mtu akipigwa kwa makarara mpaka kawa kama kamba, na mamake akaenda akamwambia hapana, hiyo bado hujapigwa wewe, akakupiga tena. Watoto wakanyuka kwa uadilifu, uadilifu kweli kweli. Mungu akawapa baraka kweli kweli, wakavofanya mambo ni ya sunna, hawajui kwamba kuwa ni ya sunna. Alhamdulillah. Sasa ikiwa hiki ni kiwango tulichokipata kwenye wakati wa elimu, mbwa kuwashukuru hata wale ambao hawakujua kwenye wakati wao, lakini Mungu akawapa baraka tele. Kikwetu 1000 sisi tukiifanya pesa nyingi sana. Ukichenje 1000 siku hizi Subutu jua litwe, huna pesa za kumpa transport mwanao kwenda kusoma na umebonda hivi sasa. Zamani mahari ilikuwa shilingi 3, rafiki yangu. Ingekuwa kila mmoja na bibi wanne, shilingi 3 3 mahari. 3 mara 4 ngapi jamani? Ha? Wake wanne, biri pacha wake wanne hivi sasa, kama huna milioni 2, milioni 3, la si hivyo utaangalia kwa macho umiza macho tu. Ha. Kisha sasa kwa uhodari wa elimu wetu husahau fadhila ya waliotusomesha, husahau fadhila za waliotuzaa. Sitaki mwe hivyo. Muko pahala pazuri sana, wenye walimu wazuri waliosoma hapa hapa, ukaenda wakatukua mashahada majami ya Sheikh. Someni, kisha saa zote muombe Mwenyezi Mungu, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Muombe Mwenyezi Mungu, sema Allahumma allimni ma yanfa'uni wanfa'ni bima 'allamtani wazidni ilman ya Rab, rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Aliambiwa Mtume, na Mtume alikuwa ni msomi na anayesomesha Mwenyezi Mungu, na Mungu akamwambia sema rabbi zidni ilman warzuqni fahma. Mimi na wewe ni kumuomba taufiki kiasi gani Mwenyezi Mungu kwenye elimu, na elimu lenye manufaa. Tusisahau fadhila za Mungu, kisha fadhila za wazazi wetu, kisha fadhila za walimu wetu. Mimi nawashukuru sana kwa kunipa masikizi, nawapenda sana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mimi niliona pengine nikija kwa miaka yote nitakuwa nimesahaulika kabisa kabisa, singepata pahala pa kunena, lakini nimejiona ni mwenyeji kabisa, na nimepata meseji nyingi kupitia kwa Ansar. Somo nililolichukua nenda nalo kwetu, tuige mazuri, tuwe wazuri kama nyinyi. Daima tushikane kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na kama tulivyokutana hapa kwa nia safi, atukutanishe Mwenyezi Mungu katika Firdausil Ala ma'a nabiyina was-siddiqina wash-shuhadai was-salihin wa hasuna ulaika rafika. Yote niliyoeleza, fa in kana sawaban fa min Allah wa in kana khata'an fa minni, wallahu a'lamu bi ahkami.